Mfuko wa bima ya afya hapa nchini NHIF umekuja na vifurushi viwili vipya, moja kikiitwa Serengeti na kingine Ngorongoro. Hii ni moja ya sehemu ya mfuko huo kuhakikisha kwamba inaendelea kuboresha utoaji wa huduma. Ni vifurushi ambavyo vinakuja mara baada ya hapo mwaka jana kuwepo kwa malalamiko baada ya kupunguzwa kwa baadhi ya huduma ndani ya vifurushi ambavyo vilikuwepo. Je, ujio wake unaleta ufanisi ama umekuja kwa lengo gani? Hiyo ni moja ya jambo ambalo tutaweza kulimulika hapa na kupata majibu yake. Kuweza kuangazia hilo kutoka kule Dodoma, tunaungana na Fidelis Shauri Tanga, yeye ni meneja wa NHIF mkoa wa Dodoma. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Hapa studio tunaye Michael Mpangala, huyu ni daktari wa binadamu. Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mimi naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye ninakualika hii leo nikiwa na matumaini ya kwamba umekuwa salama salmin. Tuanzie pale Dodoma kwake Fidelis Shauri Tanga. Watu wengi wana shauku ya kutaka kujua kulikoni mpaka NHIF mmeamua kuja na vifurushi hivi vipya.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda nianzie kabla ya kujibu moja kwa moja, niwachukue watu ambao wananiangalia saizi, ni kwamba huu mfuko mwanzoni ulikuwa unajulikana kama ni watumishi wa serikali, lakini baada ya kurekebisha sheria na nini, sasa hivi ni mfuko wa Watanzania wote. Ikumbuke kuwa mwaka 2019 tarehe 28 mwezi wa 11 tulianzisha vifurushi vilivyokuwa vinajulikana kwa majina ya Najali Afya, Wekeza Afya na Timiza Afya. Na tulikuwa tuna utaratibu kwamba vile vifurushi sasa vinakidhi mahitaji ya Tanzania kwa maana ya kwamba ataenda kupata huduma mtu ambaye yuko kwenye sekta binafsi, mama ntilie, baba lishe, nani yoyote yule ambaye hayuko kwenye sekta rasmi. Kwa hiyo ukawa ni mfuko wa wote, na baada ya hapo tukaanza kutoa huduma kwa kutumia hivyo vifurushi vinaitwa Najali Afya, Wekeza Afya, Timiza Afya. Ilivyofika mwaka jana tarehe 17 Disemba 2024, actually tulifanya tathmini. Wizara ilifanya tathmini kwa kutumia wataalamu mbalimbali na kuona kabisa kuna mapungufu mbalimbali, lakini pia kwa sababu mfuko wa taifa wa bima ya afya ni sikivu, lakini pia kwa kuzingatia sheria ya bima ya afya, sheria namba 13 ya mwaka 2023 imeruhusu sasa Watanzania wote waingie. Na kwa maana hiyo tukaanza kuruhusu sasa, vikazinduliwa vifurushi vinaitwa Serengeti Afya na Ngorongoro Afya. Hivi vimekuja kuhuisha vile vifurushi ambavyo vilivyokuwepo vya mwanzo, kwa sababu vilikuwa vina mapungufu, lakini pia kwa sababu sisi ni wasikivu, wadau tuliwasikiliza Tanzania nzima. Ndio maana tukaja kuna vifurushi vinaitwa Ngorongoro Afya na Serengeti Afya ambavyo kimsingi vimekuja sasa kuwa panacea au dawa kwa gepo ambalo lilikuwa linaonekana kwenye yale mafao matatu yale Najali Afya, Wekeza Afya, Timiza Afya. Kwa hiyo hii tunaamini kabisa kwamba itakuwa ndio tiba na Watanzania wote hivi vifurushi vitawavutia na wataingia kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Kwa hiyo hivi vifurushi ninavyovizungumzia vimesheheni huduma zaidi kuliko vile vya mwanzo.
Hapo hapo Shauri Tanga, unasema kwamba hivi sasa vinakuwa mkombozi na vimesheheni huduma. Kwa hiyo unawaondoa shaka wale ambao awali walikuwa kwenye vifurushi vingine na baadhi ya huduma zikawa zimenyofolewa na kuwapa hali ya taharuki.
Mimi nataka kutoa ushahidi wa wazi kabisa hapa kwa sababu tangu hivi vifurushi vizinduliwe tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka jana, mwitikio kwanza umekuwa mkubwa sana.
Okay.
Na baada ya hapo watu wameshaanza kutumia. Baada ya kutumia, wao wenyewe wanachama wanakuja kutoa ushahidi ofisini, kwa sababu kuna baadhi sasa hivi kuna huduma nyingi zaidi. Mwanzoni kulikuwa hakuna mambo ya dialysis, lakini sasa hivi kuna dialysis.
ambapo hata ukiwa kwenye Serengeti au Ngorongoro unapata huduma za ICU, HDU na baadhi ya huduma ambazo mwanzoni zilikuwa mambo ya CT scan, MRI ilikuwa mpaka wakati mwingine usubiri au labda uwe umechangia kwa miaka miwili, ilikuwa kama kuna usumbufu fulani hivi. Lakini sasa hivi utaratibu ni kwamba hizo huduma ukikata kwenye Ngorongoro Afya au Serengeti Afya unazipata bila matatizo ya aina yoyote. Ushahidi huu tunaupata kwa watu ambao wameshaanza kutumia hizi huduma, na kwa sababu tunatoa elimu mpaka hivi ninavyozungumza leo, namba ya watu ambao wanajiunga na vifurushi hivi vinaongezeka sana. Mpaka kufikia asubuhi tulikuwa kwa mwezi mmoja tu tumesajili Tanzania nzima 5560.
Okay.
Kwa hiyo hii inatupatia picha halisi kwamba mwitikio ni mzuri na watu wameshaanza kuvitesti, wanaenda mpaka kwenye hospitali zile kwa mfano kama hapa Dodoma, unavokuwa umekata vifurushi hivi mwanzoni huku kuanzia dispensary mpaka hospitali ya general unakwenda tu bila rufaa ya aina yoyote. Lakini kama tatizo lako litakuwa kubwa utafika hospitali ya kanda ambapo kwa hapa Benjamin Mkapa. Lakini pia tatizo lako likiwa kubwa zaidi utaenda mpaka Muhimbili Hospital ambayo ni hospitali ya taifa. Kwa hiyo imesheheni huduma nyingi zaidi. Serengeti, ukikata Serengeti, ukikata Ngorongoro yenyewe ina mafao zaidi ya 450 zile huduma zilizopo.
Okay.
Lakini unavokuwa umekata ile Serengeti, kama jinsi tunavyojua Serengeti imesheheni mambo mengi, hata mbugani kule kila mnyama utamuona pale. Sasa kwa maana hiyo kule utamuona simba, twiga, nini. Kwa hiyo kuna huduma zaidi ya 1850.
Okay. Kabla sijakuacha kidogo, Shauri Tanga, kuja kwa vifurushi hivi viwili Serengeti Afya na Ngorongoro Afya, ina maana hata kwa sababu kuna wakati kuna baadhi ya hospitali zilikuwa zimerudi nyuma kutoa huduma kwa wateja wa NHIF. Kwa sasa hawa ambao watakuwa wamekata huduma hizi hawachagui wala hawabaguliwi kwenye hospitali yoyote.
Hapana, yani nataka niwahakikishie Watanzania wote kwamba hata hao waliokuwa wanasema wamevuta handbrake kidogo kuhusiana na huduma, labda walikuwa hawajajua tu. Sisi kitita chetu kimesheheni mambo mazuri ambacho tuliwasikiliza pia wadau. Mwaka jana kulikuwa kuna watoa huduma walikuwa wana changamoto zao, lakini baada ya kukaa na wizara na uongozi wa wizara na NHIF na mabaraza yao tukafikia mwafaka mzuri kabisa. Kwa hiyo sasa hivi yani unapokuwa na kadi yako ya NHIF unakimbiliwa zaidi kuliko hata kwenye ukiwa na cash.
Okay, tarudi kwako Shauri Tanga. Dr. Mpangala. Tumemsikia namna ambavyo Fidelis Shauri Tanga ametueleza ujio wa vifurushi hivi vipya Serengeti Afya na Ngorongoro Afya. Kwenu nyinyi kwanza madaktari, mnaona tija mara baada ya kuja kwa vifurushi hivi ambavyo anatuambia ndani ya mwezi mmoja zaidi ya watu 5,000 tayari wameshachangamkia hiyo fursa?
Kwanza mimi naweza kuunga mkono maendeleo ya taifa kwa ujumla, na lazima tukae katika mkao chanya katika kujenga taifa, kuikabili jamii, namna ya kuihudumia kama daktari na kama wahusika na watendaji wakuu wa mfuko wa bima ya afya. Lakini ningependa kuliambia eza ni taifa au mwananchi na msikilizaji kwa ujumla kwamba maisha yanabadilika, na nafikiri wingi nanili changamoto kubwa ambayo inamkabili mwananchi au taifa kwa ujumla ni hali ya kiuchumi, ambao ni kelele nyingi zinapigwa sasa kwa sababu ya vifurushi hivi vipya. Kila mitaa ambao utaweza kupita utakutana na hiyo hali. Lakini ningependa kumkumbusha mwananchi kwanza kwa kupitia hii changamoto ya kimaisha, kwa kadiri maisha yanavyotembea inazidi kuwa ngumu na hali ya kupambana na maisha inazidi kuwa juu zaidi, kiasi ya kwamba kama vifurushi hivi vimeonekana ya kwamba ni vifurushi vyenye hali ya juu, kwa maana ya kwamba gharama ni kubwa sana. Inamaanisha hawa wamekaa wakapima gharama za hospitalini jinsi zinavyokuwa. Cha kwanza, umeona, kwa mfano kama wangekuja wakakuletea vifurushi vya shilingi 50,000 kwa mwaka, Kiasi kwamba gharama za hospitalini zinapanda zaidi kama mgonjwa anaweza kukutana nazo. Mfuko wa bima ya afya unaweza ukawa unaingia kwenye hasara, hauendani na changamoto za gharama ya matibabu ya mgonjwa. Kwa hiyo vipimo vilivyokuja kunanili, vipimo vya vifurushi hivi vimepimwa kulingana na gharama na za matibabu hospitalini baina ya mgonjwa na ugonjwa. Sasa ni mimi naungana mkono kwanza, naunga mkono juu ya vifurushi, na vile vile ningesitiza kumwambia mwananchi kwamba kama gharama zinazidi kuwa kubwa, kwa maana hiyo ilibidi mchakato wa maisha au kubali.
Kubwa.
Hata tukiangalia mataifa makubwa jinsi yanavyotembea, maisha yanazidi kuwa ni magumu. Tukiangalia eza ni Marekani, na ukiangalia mfano inazuia baadhi ya huduma kuja kuingia katika nchi zingine. Inamaanisha huo ni mtazamo wa kuonyesha kwamba hali ya kiuchumi si salama. Kwa hiyo ni namna gani taifa linaweza kujijenga, ni namna gani mwananchi anaweza akajihudumia kuliko katika ngazi ya matibabu. Kwa hiyo yote tunaangalia ni mchakato wa kifedha. Kwa hiyo kwa hali ambayo inaonyesha juu ya vifurushi hivi, Mtanzania ni lazima aelewe hali ya maisha jinsi inavyotembea, hali ya matibabu jinsi inavyokuwa, gharama zinazidi kuwa nyingi. Na hili shirika la NHIF mfuko hauwezi kukutafuta wewe katika ile ngazi ya hali ya chini, kiasi kwamba utakapokuja hospitalini utakuja ukutane na gharama ambazo ziko juu kuliko kila alichokwambia mtendaji wa mfuko wa bima ya afya.
Mfuko.
Kwa hiyo taifa lingekubali kwanza juu ya vifurushi ya kwamba ni sahihi.
Okay.
Sasa umbali ambao tungeweza kujadili, tujadilia kwamba mfuko wa bima ya afya unamkabili vipi mwananchi kumhudumia kwa usahihi na akapata huduma yake kwa usahihi na kwa muda mwafaka. Zipo changamoto nyingi ambazo tungeweza kuzizungumza juu ya mfuko NHIF. Changamoto ya kwanza juu ya mgonjwa kuja hospitalini anayoipata, aidha ni foleni ya muda mrefu ambayo ataichukua na mgonjwa wake anahitaji matibabu immediately. Unaona, hiyo ni moja ya changamoto ambao wao wangeweza kuiboresha, waje na mfumo wa kuweza kuwaboreshea wananchi ya kwamba waiboreshe vipi huduma ili mwananchi awe na mwitikio mzuri kuweza kufanyaje, kuweza kukata bima. Kwa hiyo changamoto kubwa ni wao kujaribu kuboresha namna huduma namna huduma zingeweza kufanyika na kumfikia huyu mgonjwa ambaye amekuja hospitalini. Kwa mfano weza ni namna mfumo wao wa kimtandao unakuwa uko chini sana, kiasi kwamba mgonjwa anavoletwa, na hapo ni lazima tudhibitishe kwanza kwamba NHIF wamekubali na mtandao wao uko chini, asubiri mgonjwa ndani ya masaa 3 hajatibiwa.
Yupo. Okay.
Sasa huduma kubwa ambao wanatakiwa kuiboresha NHIF, namna gani ya kuweza kumboreshea mwananchi au mteja wao, namna ya kumtibu kwa wakati. Changamoto nyingine ningeweza kukuambia, kama ningeweza ningeweza kuongeza, unakuta ni mgonjwa aidha ni wa sukari, anatakiwa achukue dawa, labda anatakiwa kusafiri aidha kwenda nchi jirani, ni Kongo au Kenya, anatakiwa kakae Kongo labda miezi 4. Umeona? Na sasa anapoenda kukaa kule, NHIF inatakiwa uchukue dawa za mwezi mmoja tu.
Okay.
Sasa hiyo ni changamoto kubwa kwao kuweza kumboreshea huyu mteja. Atachukuaje dawa za mwezi mmoja na anaondoka anaenda Kenya kukaa miezi 4? Inatakiwa waangalie na waboreshe mfumo wao kiasi kwamba wangeweza kumrahisishia mteja wao achukue dawa kwa mkupuo, aidha ni miezi 3, aidha ni miezi 4, angeweza kusafiri. Nimewekeza pesa zaidi ya milioni 6 kwa mwaka ambayo mimi unanipa guide ya kuweza kuitumia fedha hiyo. Hapo ndo unaweza kuniweka kwenye maswali ya kwamba kwa nini unaongeza vifurushi na haunitimizii huduma kwa wakati.
Kwa wakati.
Ndio changamoto ambayo tunazipata hospitalini.
Okay, Shauri Tanga. Dr. Mpangala ametupa baadhi ya maeneo ambayo yana Yanatakikana kutoka kwa wateja yafanyiwe kazi. Moja ni swala zima la mtandao, lakini pili ni ule utoaji wa dawa hasa kwa watu ambao wanahitaji dawa kwa wingi na wanakwenda labda maeneo ambayo ni mbali. Kwenye vifurushi hivi vipya, hilo kwanza limezingatiwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nataka tu nikuhakikishie kwamba NHIF sasa hivi tuna mfumo mzuri sana wa mambo ya TEHAMA. Na kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatusisitiza kwamba tutumie TEHAMA lakini pia mifumo isomane, sisi tumeenda further zaidi. Kwa maana ya kwamba hatutaki mwanachama wetu sisi aanze kuhangaika. Nianze na hilo la mfumo kuwa chini. Tunaweza tunalawama kidogo, lakini sisi mpaka vijijini kule kuna mfumo ambao tumeuwezesha, ambapo unaingia tu kwenye website unamuauthorize mtu, unaitwa service portal. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kuwa anatumia mtandao fulani huko chini, huyu mwingine mtandao huko juu. Kwa hiyo hii ni case by case by case. Lakini ikijitokeza kwa mfano kuna changamoto hiyo kwa taifa zima, sisi huwa tunatoa maelekezo, na yawezekana kukawa kuna mtandao uko chini tu labda kwa saa moja au masaa mawili, lakini tunakuwa tumeshaweka mazingira mazuri ya kurudi na wanachama wetu wanaendelea kuhudumiwa vizuri kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza kaenda kwa mtoa huduma akakuambia kwamba mfumo wenu uko chini, kumbe ukijaribu kuangalia kimsingi ni kwamba sisi mifumo yetu iko vizuri, ila yeye sometimes hana bando au kitu gani. Mimi hapa nishawahi kushuhudia kabisa hapa Dodoma, baadhi ya hospitali siwezi kuzitaja, lakini lawama zinakuja NHIF. Ukifika pale, sisi kuna watu wetu ambao wanafanya verification, wanakupa token. Sisi mfumo unakuwa umekaa vizuri kabisa. Wakienda pale, wale baadhi ya watoa huduma hawazungumzi ukweli, kumbe mfumo wao una matatizo. Na wengine waishawahi labda kuripoti kwenye mamlaka husika kwamba labda anatumia mtandao huu. Sasa mpaka venda wake aje hapa arekebishe. Sasa lawama zinakuja kwetu, lakini sisi hatukatai hiyo inajitokeza, lakini mara chache sana, na huwa watoa huduma wote tunawapa taarifa, na napo ni kwa muda mfupi tu.
Hebu tuambie, kwa sasa kumekuwa na ule mkakati wa kufikia ile bima ya afya kwa wote. Ujio wa vifurushi hivi ndio moja ya gia ya kuelekea huko?
Ndiyo mtangazaji. Ikumbuke kwamba sheria namba 13 ya mwaka 2023 ilisainiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza kutekeleza bima ya afya kwa wote. Kanuni zake zimesainiwa na Mheshimiwa Waziri tarehe 16 Agosti 2024. Sasa hivi tumeshaanza mkakati sisi kama NHIF, kama shirika ambalo ni la umma, lakini tunatoa elimu na wakati huo huo tunasajili kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote, kwa maana ya kwamba vifurushi ni mojawapo tu. Lakini pia wanafunzi wa vyuo vikuu, wa vyuo vya kati, shule za misingi, shule za chekechea, kote kule tumeshaanza kusajili. Na rate zinakuwa tofauti tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba uwezo wa kulipa. Na ndio maana niko hapa natoa elimu ili kuweza kuwahamasisha watu wote kujiunga. Na tumekuwa tunapita kila sehemu ili kuwaelewesha kuhusu bima ya afya kwa wote, na mtu ajiunge kabla ya kuugua, kwa sababu watu wengi unaweza kukuta anakuja kwenye insurance ya bima ya afya kwetu tayari anaumwa. Hiyo sio bima. Yaani ni kwamba wewe unalikatia gari lako bima wakati tayari imeshaingia mtaroni. Kwa maana hiyo sisi tunatoa elimu ili dhana ya bima ya afya imuingie kila Mtanzania, na baadaye sasa aweze kuchukua shauri ya kujiunga, kwa sababu sasa hivi gharama zimeshakuwa kubwa sana za kumtibu mtu mmoja mmoja. Mimi juzi nilienda hospitali fulani. Kiasi kidogo tu yani kitu kidogo nikalipishwa 100,000, lakini kwa sababu nilikuwa na bima ya afya, unavyokuwa na kadi ya bima ya afya una fedha dawa na daktari.
Kwa hiyo mimi nilichukua tu bajaji nikaenda pale, lakini fikiria kwa mfano kama mtu ungekuwa hujakata bima ya afya, ina maana kwamba ni ngumu kweli kweli. Kwanza hapo uuze mbuzi. Sijui sasa hivi mbuzi nao watakuwa wamepanda kwa sababu ya gharama za maisha. Lakini pia unajitia umaskini kutokuwa na bima ya afya. Unapokuwa na fedha, unapokuwa na bima ya afya una fedha, dawa na daktari. Pata pressure ya mambo mengine tu, labda kwamba nitafikaje kwenye kituo, lakini mambo mengine dhamana tuachie sisi watu wa bima ya afya. Tumechukua dhamana kuanzia mtoto wa mwaka 0 mpaka zaidi ya miaka 60. Vifurushi vyote vimemgusa mtu wa kila age.
Okay. Dr. Mpangala, umemsikia Shauri Tanga namna ambavyo amesema. Pointi gani ambazo unaungana naye moja kwa moja na kama zipo ambazo mnatofautiana?
Mimi nadhani kwenye ningeweza kuungana naye kwenye upande wa upandishwaji wa vifurushi. Kwa pale siwezi kupingana na hiyo kwa sababu ya hali ya maisha jinsi inavyotembea, na kwa kadri tunavyosafiri kimaisha, naamini kabisa maisha yanazidi kuwa ni magumu sana, na kila Mtanzania ni lazima ajiandae kwa hilo kwa kila wakati. Miaka 5 baadaye maisha yatakuwa ni magumu mno, na tunajaribu kuyakabili na namna jinsi yanavyotukabili, kiasi kwamba maisha jinsi yanavyozidi kuwa ni magumu, magonjwa pia yanatukabili, magonjwa mengi yanavumbuliwa kila baada ya wakati. Na mwananchi kama Mtanzania ni lazima akubali namna ya kujilinda, kujikinga na kujizuia kwa magonjwa ambayo yanaweza kumkabili kwa ghafla. Kama ni heart attack, magonjwa ya moyo haya, aidha ni pressure kwa ghafla, aidha ni malaria ambayo malaria kali inakujia ghafla, aidha ni TB inakujia ghafla. Kama hauna bima ya afya itakupa shida namna ya kuzikabili gharama.
Okay.
Kwa nakubaliana na upande wa kukata bima, na kwa kadiri ya vifurushi inaweza ikawa ni ngumu saizi, lakini ina faida kama utajaribu kukata bima pale utakapokutana na tatizo.
Okay.
Lakini kwa upande wa kutofautiana mawazo, kama daktari ningeweza kusema kuna changamoto ambazo angeweza kuziboresha, ili lengo ni kumhitaji mtu aweze kukata bima ya afya. Unamshawishi vipi? Ni kumboreshea huduma. Kwa mfano naweza nikajaribu kumpa changamoto kama mimi nimekata bima labda hiyo kubwa ya Serengeti ya milioni 6 na kuendelea kwa mwaka, nafikiri naikata hiyo bima na kuja kwenye vipimo, na kutana na vipimo, kuna baadhi ya vipimo havipo ndani ya bima, inabidi tena nitoe keshi ya kuweza kwenda kuweka hivyo vipimo, kufanya hivyo vipimo.
Okay.
Nimewekeza milioni 6 kwa mwaka, zeni naenda kwenye huduma, nahitajika tena nitoe keshi.
Okay.
Umeona? Challenge nyingine naweza hawana baadhi ya dawa ambazo tena wameguide, wameweka wigo mdogo sana kiasi kwamba mfuko wa bima ya afya inataka tu uende hospitalini, kiasi kwamba mafamasi ambao ni ya watu binafsi hayatumii hizo.
Okay.
Sasa nakutana na hiyo changamoto, nanunua dawa, nakutana dawa haina, hakuna dawa, na kama hakuna dawa itanilazimu nitoke nje kwenda kutoa keshi.
Kununua.
Kumbuka kwamba huku nimewekeza milioni 6 ambayo ingeweza, uwekezaji wa milioni 6 ni uwekezaji wa afya yangu baadaye, ambayo iendane na hiyo.
Unatakiwa uendane. Okay, uendane na hiyo huduma.
Sasa nafika kwenye tatizo ambao niliwekeza milioni 6 imeshindwa kunisaidia hiyo milioni 6 tena. Inabidi nitoe keshi tena kwenda kununua dawa sehemu nyingine.
Okay.
Ni challenge hiyo.
Okay. Wakati wetu unatukimbia kweli kweli. Fidelis, neno lako moja sasa mara baada ya ujio wa haya yote na changamoto ambazo zinazungumzwa na kutajwa, neno lako ukiwa mwakilishi wa NHIF na hizi kazi ndio mmekabidhiwa, nini sasa kwa Tanzania?
Ndugu mtangazaji, nilikuwa sikusikii vizuri, kulikuwa kuna communication breakdown kidogo.
Okay, nakwambia baada ya yote ambayo tumezungumza na ujio wa vifurushi hivi vipya Serengeti pamoja na Ngorongoro, neno lako ni nini sasa kwa Watanzania?
Ndio. Ndio.
Bado sikusikii, kuna sauti inaingilia hapo, hata sikusikii kabisa.
Okay, inaonekana kuna shida kidogo ya mawasiliano baina yangu na
Hapo nakusikia, hapo nakusikia.
Fidelis. Hapo unanisikia eh?
Ndio.
Unanipata vyema sasa?
Sasa hebu uliza swali lako tu.
Nakwambia baada ya haya yote na ujio wa vifurushi hivi viwili tofauti, Serengeti pamoja na Ngorongoro, neno lako ni nini sasa kwa Watanzania?
Mimi naomba tu tuchangamkie fursa hii. Ni fursa adhimu imetolewa kwa maana ya kwamba huu ni mwanzo wa utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Sisi tumeanza, lakini nimesikia concern ya Dr. pale alivyozungumza kwamba gharama ni kubwa. Kimsingi tutakuwa mpaka sasa hivi kumbuke kwamba kuna Watanzania wote ambao wanahudumiwa na bima ya afya wako 15% tu, yaani NHIF ni asilimia 8 point kidogo, lakini pia CHF iliyoboreshwa 7% na zile bima zingine kama 1% hivi. Sasa kilichopo ni kwamba inabidi watu zaidi ya asilimia nyingi zimeachwa nje, kwa maana kwamba watu hawajajiunga na bima ya afya. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kwanza tuwape watu elimu.
Okay.
Ukishapata elimu, watu asilimia kubwa ambayo imeachwa nje itajiunga tu, na kwa sababu sekta ya afya kwa sasa hivi ni kama vile haina regulator, ndio maana wakati mwingine bei zinaonekana kuwa kubwa.
Okay.
Sasa sekta ya afya ingekuwa kama na regulator labda kama EWURA jinsi ilivyo, basi angalau hata bei zingekuwa regulated. Lakini watu wengi tukishaingia kwenye mpango wa bima ya afya kwa wote, nina imani kabisa kwamba michango itashuka zaidi.
Nikushukuru sana Fidelis Shauri Tanga kwa kushiriki nasi hii leo kutoka Dodoma. Naam, alikuwa ni Fidelis Shauri Tanga, meneja wa NHIF mkoa wa Dodoma, lakini pia hapa studio tumekuwa naye Dr. Michael Mpangala, yeye ni daktari wa magonjwa binadamu. Shukran sana.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Nurdin Selemani, ndivyo ambao unafikia tamati ya uchanganuzi kwa siku ya leo. Tukutakie tu usiku mwema. Tulikuwa tukiangazia ujio wa vifurushi vipya kutoka NHIF, ile ya Serengeti Afya pamoja na Ngorongoro Afya. Usiku mwema na kwaheri kwa leo.